Baada ya kumalizika kwa pambano hilo ambalo Simba limeibuka ama Simba wameibuka na ushindi wa bao 3-0, magoli yalikuwa kambani na Chris Mugalu dakika ya 8, Luis Miquissone dakika ya 37 na John Raphael Bocco akitamatisha karamu hiyo ya mabao kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Ukitazama moja kati ya pambano safi na zuri kupitia kwenye ukurasa rasmi wa mtandao wa kijamii wa Haji Sunday Manara ameandika alhamdulillah, samahani wana Simba kwa ushindi huu mdogo, but now tunakwenda katika vita ya Nile kule Sudan ama Nile kule Sudan, huku home ni time tu, hayupo mtu wa kutunyima ubingwa wetu. Waliopo juu wanacheza kidali, wanaume tutakuja kubutua na kombolela. You know what, tafasiri ya champion maana yake ni Simba na sio bingwa. Hayo ndo ambayo Haji ameweza kuiandika. Kaandika tena, da, hii Simba wajukuu zangu wataniona mwongo nikiwaambia Simba hii ilicheza ligi moja na Yanga. Sapong au Sapong kucheza ligi moja na Chris Mugalu au Luis Miquissone. Hiyo ni ambaye ameandika kupitia kwenye ukurasa rasmi wa mtandao wake wa Instagram kama sehemu mojawapo pia ya kunogesha na kuweza kuyapalilia matokeo haya ambayo Simba imeyapata, ikiwa ni moja kati ya pigo limepigwa mpira mkubwa sana kwenye pambano hilo. Mechi ambayo pia haikuwa na kasi, lakini ilionyesha ubora wa Da Rosa kimbinu, kwa maana ya kile ambacho alikifanya. Kama kuna kazi ngumu kwa sasa katika soka la Tanzania basi ni kuweza kumtabiri Didi Gomes da Rosa. Wakati kikosi hicho kinatoka, watu wengi waliamini kuwa Simba inakwenda kutumia mabeki watatu, uwepo wa Kennedy Juma, Pascal Sejiwawa na Nyoni, kisha viungo Lwanga na Mzamiru ulileta mjumuisho wa wachezaji watano wenye akili ya kuzuia zaidi. Da Rosa akataka kuweza kupoteza maboya hapo kwa sababu ilibaki katika mfumo ule ule anaotumia mara kwa mara 4-2-3-1. Kwenye kiungo aliwaweka Nyoni na Lwanga ili wabadilishane majukumu. Nyoni anatuliza timu na Lwanga anasaka mipira. Juu yao kulikuwa na Mzamiru Yasin ambaye pia alikuwa katikati ya Luis Miquissone pamoja na Chama. Mzamiru alicheza pale ili apore mipira kuanzia kwenye eneo la JKT Tanzania. Ukimpita Mzamiru Yasini nyuma yake yuko Lwanga, kisha timu inashambulia kupitia kwa pembeni kwa Chama pamoja na Luis Miquissone waliopewa msaada na walinzi wa kulia Shomari Kapombe pamoja na kushoto Zimbwe Junior. Nilipenda sana namna ambavyo JKT Tanzania walivyokuwa wanamzuia, lakini walikuwa compact kwenye eneo, lakini wakazidiwa ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Bares alimweka Lianga mbele yake kama lone striker ili aholdi mipira na kuweza kuwasubiri viungo wa chini, lakini kwa bahati mbaya kila alipopata mpira alijikuta yuko katikati ya wachezaji watatu wa Simba na kuweza kupoteza mpira, kitu ambacho pia kilimpa wakati mgumu zaidi kuweza kukabana kufanya ile battle ya 1 on 1 au 1 against 1, kitu ambacho kilikuwa kigumu kwake pia kuweza kukitabiri. Lakini ukitazama kwa namna ambavyo Simba pia walikwenda kwenye mchezo huo, ilikuwa ni mwanaume mmoja tu wa Italia Giorgio Chiellini. Aliulizwa utaingia uwanjani na mkakati gani kati kama kocha akikupa kazi ya kuhakikisha labda mtu kama Lionel Messi dakika zote ya 90 achezi, lakini Chiellini alichelea kuweza kutoa majawabu ambayo yalikuwa sahihi. Lakini ukitazama si rahisi kuweza kupambana na Lionel Messi akiwa katika ubora wake. Unaweza kupambana na Barcelona katika ubora wake, lakini huwezi kupambana na Lionel Messi, yupo daraja lake la juu. Picha ya wachezaji wa Simba juu, kisha Chiellini na Lionel Messi baada yake, kinabeba maelezo yangu yote. Lionel Messi ni Simba, alafu JKT Tanzania ni Keilin. Si rahisi sana JKT Tanzania kupambana na Simba wakiwa na siku bora kazini. Wapo madaraja mawili tofauti kabisa. Kitu cha kwanza ambacho kingewaokoa JKT ni Simba wasiwe na ubora wao ule, wawe na siku mbaya ofisini alafu mengine yafuate. Ni timu chache sana Tanzania ambazo zinaweza kuweza kwenda man to man ndani ya uwanja wa Mkapa, Simba wakiwa katika ubora wao kama ambavyo walikuwa kwenye mchezo dhidi ya JKT Tanzania. Timu chache sana Tanzania ambazo zinaweza watupie macho wachezaji waliopo uwanjani, litupie macho benchi la Simba, kisha wafikirie wachezaji ambao walikuwepo jukwani, ni yupi kati ya asiyengepata nafasi katika kikosi hicho cha JKT? Wachache sana. Simba wanavuna matunda ya uwekezaji mkubwa waliofanya kwa miaka minne ambayo walijaribu kurekebisha makosa yao, na ukitazama unaweza kukubaliana nami kwamba ni wakati mzuri sana kwa upande wa kikosi cha Simba ambako kina enjoy matunda ama kinaweza kufaidi yale matunda. Kwa kukitazama tu unajua kwamba ni kiasi gani na ni kitu gani ambacho kwa kiasi kikubwa Simba kwa sasa hivi wanakipitia kama sehemu ya furaha, bila uwepo pia wa mtu kama Joash Onyango Cheng ambaye hakuonekana hata bench, lakini bado Simba inakuwa kwenye kiwango bora kabisa ambacho kinawapa wakati mzuri wa kushuhudia ni kitu gani ambacho wangeweza kukifanya katika mchezo huo. Je, unafikiri ingekuwa rahisi kwa JKT Tanzania kuyapata matokeo mbele ya kocha Didi Gomes da Rosa, mtaalamu wa mbinu? Nilishawahi kuandika jina la Kevin Nashon kwa wino wa dhahabu. Nitaenda kwenye madhabahu matukufu ya soka kuliambia jina lake. Nitaenda kwenye mizimu ya mababu Majogoro na Morogoro pia kutambika jina lake. Sio rahisi mtoto mdogo kucheza mechi ya kiume. Niliandika pia jina la Kevin Mavunga, mtaalamu wa viwango wa Simba, ama yule analysis ambaye anafanya analysis kwa upande wa Simba kwa wino wa dhahabu. Itazame Simba kuanzia kipa mpaka mtu wa mwisho. Watazame wachezaji wanaopaa kila mechi, watazame wanavyorekebisha kila eneo. Asante mtaalamu, una nafasi yako kikosini. Nitamwandika Louis Miquissone kwa kalamu ya dhahabu. Nipo tayari kwenda Geita kuichimba ili niandike kitu kuhusu yeye. Mtazame kwenye half space, mtazame akiwa na mpira, mtazame anavyotoka eneo moja kwenda lingine, kisha weka nukta, anachezaje Tanzania. Nilisema tu kuhusu Dan Lyanga, kisha sitosema tena kuhusu yeye. Robo ya tatu ya mwisho ilikuwa yake kama Abubakar Kunenge na Dar es Salaam au Polepole na CCM yake. Lyanga alijaa itikadi halisi ya mtu wa mwisho. Alijitahidi sana kufanya Simba isiwe na uhuru, ila timu yake pia haikumpa uhuru huo, bahati mbaya sana. Lakini kesho nitawaambia kidogo, lakini acha niseme leo, huyu Chris Mugalu mnamuona vizuri kweli. Mpira wa kisasa anataka front foot play, mpira wa kisasa unataka forward wa kuzitumia vertical passes, mpira wa kisasa unamtaka striker kuwa sehemu ya kwanza kiulinzi, basi yeye atakupa vyote utakavyo. Kesho pia nitawaambia kitu kuhusu Mohamed Hussein Tshabalala, beki bora anayeonekana kwenye ulinzi. Mohamed alikuwa mlinzi wa mfumo, ulimtaka awe wing back naye akawa wing back. Uliutaka uwanja wote kupandisha timu eneo lake, mwanaume haswa na mchezaji haswa kwa Simba. Huyu ni miongoni mwa wachezaji bora kabisa. Kennedy Juma Wilson with another solid performance. Sio lazima sana awe na mpira mguuni, sio lazima sana aburudishe macho, ila kwenye vita lazima uwe na loka kama yeye. Alisimama kiume sana kwenye mechi ngumu sana, havuti sana ila anawalipa sana. Didi Gomes da Rosa still unbeaten, hesabu yake kali sana kwa mechi kali. Alichotaka tu ni kumiliki mpira, alichotaka tu ni kutanua uwanja, alichotaka tu ni kuhakikisha kwamba hakuna contact za sana na JKT Tanzania. Kila ukilala hujui utaamka vipi kesho. What a coach! Ni miongoni mwa makocha ambao sio rahisi sana kuweza kutabirika. Ukitazama mifumo yake na namna ambavyo anaingia, baadhi ya watu pia hawaelewi, hauwezi kumtabiri kwamba leo ataanza na wachezaji gani. Amekuwa sio kocha wa kutabirika tabirika, amekuwa sio rahisi sana kuweza kumpangia kikosi chake na kikapangika. Amekuwa akibadilika kama ambavyo baadhi ya mambo pia amekuwa akienda na shughuli mbalimbali zimekuwa zikifanyika. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukasema. Lakini taarifa kuhusiana na hali ya Manula mara baada ya mchezo kuisha, daktari alieleza kwamba kila kitu kipo sawa na amepelekwa hospitali kufanyiwa vipimo na tunasubiri majawabu. Manula ni mchezaji muhimu sana na kocha anasema na uhakika kwamba atacheza Sudan, kocha Didi Gomez kuhusiana na goalkeeper Aishi Salum Manula. Lakini kuhusiana na shughuli namna ilivyokwenda, kweli mchezo ulikuwa wa kiwango cha hali ya juu sana ambao haukuchoshi kuweza kutazama. Ulikuwa ni wakati mzuri sana na wachezaji walikuwa na wakati mzuri sana kuweza kushuhudia kile ambacho kimeweza kuchukua nafasi kwenye mchezo husika. Lakini yote kwa yote, congratulations Didi Gomes da Rosa, mbinu kali, mbinu muhimu na mchezo muhimu pia, akicheza kwa tactical technical kabisa. Na yote kwa yote, Simba sasa rasmi kwenda Sudan kwenda kuwakabili Al Merrikh tarehe 6 March, ama siku chache kutoka hivi sasa, ambako atakwenda kushuhudia mchezo wa tatu wa klabu bingwa barani Afrika. Ataenda na mbinu gani Didi Gomes da Rosa? Ameonekana kuwa miongoni mwa makocha wa kimbinu sana, na tangu kutoa Simba hajafungwa, ametoa sare mchezo mmoja tu dhidi ya Azam. Hizi ni nyakati bora kabisa kwa Didi, na huu ni wakati mzuri sana kwake ukitazama jinsi ambavyo anaingia na jinsi ambavyo anafanikiwa kuweza kupata matokeo mbele ya timu ngumu. Magoli matatu, points tatu, mawafungaji watatu, mwezi wa tatu ilikuwa ni Jumatatu. Utakubaliana nami kwamba vina vimekaa sawa ama unasemaje? Coin will look better in neighbor field. Hii ni nyakati nzuri sana kwa maana ya jinsi na namna ambavyo unaweza ukatazama na kuweza kukubaliana nami kwamba Sasa Didi Gomes da Rosa anageuka kuwa mtaalamu wa kimbinu ama kocha wa kimbinu hapa nyumbani nchini Tanzania. Kubaliana nami, kataa lolote lile, lakini huwezi kukataa kuhusiana na hili ambalo kwa sasa kwa upande wa Didi Gomes da Rosa ni miongoni mwa makocha ambaye hatabiriki hata kidogo. Utakubaliana nami kwenye hilo ama utaendelea kuniamini kwenye hilo na kuweza kuona ni kwa namna gani ambavyo mambo na tathmini tofauti tofauti pia zinapokwenda na baadhi ya mambo pia ambavyo yanaenda kuchukua nafasi na kuwa sehemu mojawapo pia ya haya ambayo naendelea kukujuza moja kwa moja. Endelea kuwa nasi, taarifa ni nyingi, tutaendelea kuzipokea popote pale ambapo upo. Naitwa Kevin Novat, hii ni Dream Online TV.